Bana, ikiwa leo ndo siku ya pili toka akaunti ya Dogo Founder TZ ya mtandao wa TikTok kuweza kufungiwa na TikTok wenyewe. Sasa tunafahamu kwamba jana akaunti hii iliweza kupigwa bani kufuatia kile ambacho mpaka sasa hakijaelezwa au hakijawekwa wazi kuhusiana na issue nzima ambayo imetokea, na akaunti hii imeweza kupigwa bani ghafla kufuatia siku chache tu baada ya Founder TZ kuweza kushirikishwa kwenye ngoma ya Y Prince, ngoma ambayo inaitwa Msukule, ngoma ambayo mpaka sasa imeweza kuibua hisia za mashabiki wengi sana kuhusiana na ufundi ambao Dogo Founder TZ ameweza kufanya katika ngoma ile. Bwana Founder TZ maarufu kama Bia Mungu Lode, dogo ambaye ametokea pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma. Sasa akaunti yake ya TikTok ilikuwa na followers 85.5 huku ikiwa na likes zaidi ya 400,000, na akaunti hii akiwa amewafollow watu 7 tu pekee. Sasa ZTV tuliweza kuzungumza na mmoja wa watu ambao wanahusika kwenye management ya Dogo Founder TZ ambaye ni Mwanamboka. Bwana Mwanamboka huyu ni mmoja wa watu ambao wanashikilia akaunti za Dogo Founder TZ katika kumuendeshea, kwa sababu Founder yeye umri wake ni mdogo sana na ana miaka 14 na hana smartphone. Sasa Mwanamboka aliweza kutupitisha na kutuambia kwamba akaunti hii mpaka sasa hawafahamu kwa nini imeweza kupigwa bani na TikTok wenyewe. Na Mwanamboka mwenyewe aliweza kusema kwamba kama kungekuwa na shida yoyote ambayo wameenda kinyume na sheria za TikTok basi wangeweza kufahamishwa, lakini cha ajabu hawakuweza kutumiwa hata ile email ambayo TikTok waga wanaituma kwa watu ambao wanaenda nje na kinyume na sheria zao za TikTok. Sasa leo ni siku ya pili na bado akaunti hii haijaweza kufunguliwa. Ukiingia kwenye mtandao wa TikTok ukisearch akaunti ya Founder TZ unaweza usiipate, lakini kama umeifollow tayari unaweza kwenda kwenye following pale na kuangalia kwamba akaunti hii tayari imekwisha pigwa bani, na kinachokuletea pale juu ni account banned, the account Founder TZ is no longer available. Na kwenye upande wa biography, yani wasifu wa Founder TZ haupo hapa, kwa maana akaunti hii tayari imekwisha pigwa ban. Sasa ikiwa leo ndo siku ya pili na sisi kama ZTV tuko kwa ukaribu zaidi kufuatilia ni jambo gani ambalo limeweza kutokea na kuikuta akaunti hii ya Founder TZ hadi kuweza kufungiwa na mtandao wenyewe wa TikTok. Basi cha muhimu kabisa tutakuwa karibu na wewe mtazamaji wetu kuweza kukufahamisha kile ambacho kimetokea kuhusiana na akaunti hii ya Dogo Founder TZ. Hivyo basi ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe channel yetu na kugusa alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote ambazo zinakuwa zinakufikia pindi tu tumepandisha taarifa zetu mbalimbali kwenye akaunti yetu hii ya YouTube, lakini vile vile kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.